Haleluya. Ujumbe wetu unasema kumiliki na kutawala. Na ni vizuri kwa sababu kuna mwingine ambaye amefika jioni ya leo kwa mara ya kwanza, hajawahi kusikia ujumbe huu. Ni vizuri ili tusimwache hapa katikati, turudi kidogo tuweze kumkokota na kumleta mahali tulipo, tuweze kusonga pamoja. Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawabarikia akasema, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yawe abarikiwe. Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Hii sentensi haijapungua neno lolote. Kuna aina fulani ya watu ambao waliumbwa na Mungu pamoja na wanaume, wanaitwa wanawake, ambao wao wanafikiria wao ni inferior kidogo kuliko wanaume. Kwenye eneo la kumiliki na kutawala, wanawake wengi sana wanafikiria wao ni chini ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume kwa mfano wake aliwaumba. Nukta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Nukta. Haleluya. Hakupunguza kwa mwanamke wala hakupunguza kwa mwanamume. Mtu ambaye anaitwa mwanamke alikuja, mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Mwili wa mwanamke ndio uliotoka ndani ya mwili wa mwanamume, lakini roho ya mwanamke haikutoka ndani ya roho ya mwanamume. Haujasikia nimesemaje? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Maana yake mwanamke akiwa mwenye dhambi na mume akiwa mwenye haki, mke ataenda motoni, mwanamume ataenda kwa Baba. Kwa nini? Kwa sababu roho mbili zimetenda dhambi, moja imetenda, moja haikutenda. Kwa hiyo roho ya mwanamke haikutoka ndani ya roho ya mwanamume. Bwana Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume. Kwa maana hiyo hata roho zetu zipo za kike na zipo za kiume. Sema amina. Inferiority, upungufu na udhaifu uliotokea baada ya anguko uliwapata wote wawili, mwanamke na mwanamume. By the way, kwenye hukumu hii aliyetenda dhambi kubwa sana ni mwanamume, maana ndiye aliyepewa wajibu wa kusimamia. Ukimwacha mlinzi getini na hii nyumba ikaibiwa na mfagia hapa, mfagiaji pamoja kwamba aliyeiba ni mfagiaji, lakini atakayechukuliwa hatua wa kwanza ni mlinzi. Tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama ni dhambi, maandiko yanasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake wanaume na wanawake wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanawake wamepungukiwa na wanaume pia wamepungukiwa. Kwa mfano wa Mungu, wewe mwanamke na wewe mwanamume uliumbwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilizungumza kidogo kwa habari ya kuyajua yale tuliyokirimiwa. Hata kama wewe mwanamke, sikiliza, haya maandiko yako very technical. Kuna statement katika kitabu, katika Agano Jipya, andiko linasema, enyi wanaume msiwakasirishe wake zenu ili baraka zenu zisije zikafanya nini? Zikazuiliwa. Mtu mwenye uwezo wa kuzuilia baraka za mwingine, maana yake ana haki kubwa sana mbele za Mungu. Unajua Mungu alijua wanadamu, na baada ya dhambi mfumo dume ukaanza, na kila kizazi kilitengeneza mfumo dume, na mpaka leo mfumo dume unaendelea kutawala.
Haimaanishi chochote kwamba eti kwa nini. Unajua kwa nini tuna watumishi wachache, mitume wachache sana wa kike, manabii wachache sana wa kike, na wakitokea wanahojiwa maswali mengi sana. Ni wapi Biblia imekuruhusu wewe kuwa nabii? Na mimi nawaulizaga maswali mengi sana. Ni wapi uliwahi kuona mwanadamu anamuita mwanadamu wenzake kuwa nabii? Maana manabii wanaitwa na Bwana, hawaitwi na watu. Hatuwaweki watu kuwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapofanya kazi yake haombi ruhusa kwa mwanadamu mwingine ili aweze kumpaka mwingine mafuta. Sasa katikati ya wanawake kuna kizuizi kikubwa sana kinachozuia wanawake kutawala. Kwa nini? Wanajihisi wao ni dhaifu. Jamii nyingi zimezuia. Ngoja nikuonyeshe, kwa sababu Mungu alijua haya. Torati imeonyesha warithi wengi ni wanaume, lakini kama ikitokea mtu amezaa watoto wa kike na hawa watoto wote ni wa kike na huyu mtu ana shamba, ile mali ya baba yake inakuwa mali ya binti zake. Kwa maana hiyo fursa ya kumiliki na kutawala kwa wanawake ilikuwepo. Haleluya. Hii sio mada yetu ya leo, lakini nilipokuwa nasoma haya maandiko naona kwa mfano wa Mungu mwanamke na mwanamume aliwaumba. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka nilikwambia kizuizi kikubwa sana cha watu kujua ambayo Mungu amewakirimia ni wao kutokujua. Wakati watu hawajui kwa nini wapo duniani, mambo ambayo Mungu alikusudia wao wafanye hawatawahi kuyafanya. Kwa hiyo msiri namba moja ipo katika wewe kujua. Na tulizungumza habari ya kujua, tunajua katika ulimwengu wa roho, tunajua katika ufahamu wa rohoni, hatujui kwa akili zetu za kibinadamu. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke mwenye akili timamu anajua ni haki yake ya msingi kula vizuri na kulala vizuri, lakini anajua hapa tu, lakini ndani hajui atakulaje na atalalaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaendelea kidogo leo, nataka kuzungumza kidogo kwa habari ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Leo nataka kuzungumza kidogo kwa habari ya kutembea kwa imani katika kumiliki na kutawala mbaraka wako katika Mungu. Au tembea kwa imani ili umiliki na kutawala mbaraka wako katika Mungu. Kila mwanadamu ana mbaraka mmoja. Kila mtu unayemuona kwenye maisha yake ana mbaraka mmoja. Kila mtu unayemuona duniani ana mbaraka mmoja tu. Na huo mbaraka ambao Mungu amempa anaweza tu kumaximize, kukuza na kupanua na kutembea kwenye huo mbaraka wake kwa kiwango kikubwa katika kina na mapana yake, kwa yeye tu kuamua kutembea kwa imani. Kuna neno Mungu amenisemesha nikija hapa wakati naendesha gari, nitakwambia punde si punde, na limenibariki sana, lakini pia limenishangaza. Mwanadamu yeyote, ukiangalia maisha ya wazee wetu wa imani, mitume, manabii walioishi zamani, wote walipokuwa wanaondoka duniani walibaki na mbaraka mmoja tu. Ukimwangalia Yakobo wakati anambariki mwanae, Isaka anapombariki mwanae Yakobo, alikuwa na mbaraka mmoja tu. Na ndio maana kwa wale ambao Mungu amewapa neema ya kuwalea wazazi wenu, hakikisheni mnabanana na Mungu na hao wazazi wenu mpaka wanapoondoka, huo mbaraka wa kuachie wewe. Hujasikia nimesemaje? Haujanisikiliza kabisa. Haujasikia nimesemaje? Nasema hujanisikia nimesemaje? Kama Mungu amekupa neema na umekuwa umeokoka, umemkuta mzazi wako yeyote mmoja wapo yuko hai, ng'ang'ana na Mungu na huyo mzazi mpaka anapoondoka, aondoke kwenye mikono yako. Maana huyo mtu ana mbaraka mmoja tu, na huo mbaraka unatolewa baada ya huyo mzazi kufurahi. Na huo mbaraka hautoagi kabla hajaona anaondoka duniani, hausemi. Akiwa na nguvu zake anabana, maana ndio mtaji. Maana akiusema huo mbaraka kabla akiwa hai na nguvu zake ataondoka.
Maana yake tayari amesha release. Wakati Mtume Paulo aliposema tazama muda wa kumimina umefika, alibidi afe. Maana akianza kutoa ule mbaraka, akiuachilia, hata kama awe ni mtume mkubwa namna gani, awe ni nabii mkubwa namna gani, kama Mungu amekupa neema ya kukaa naye na siku zake za mwisho zimekaribia, banana naye mpaka neno lake la mwisho liwe lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wale ambao Mungu amewapa hii neema hawawezi kulingana na wengine. Mtu ana mbaraka mmoja tu kwenye maisha yake. Nakumbuka nazungumza na wewe leo, tembea kwa imani ili kuweza kumiliki na kutawala mbaraka aliyokupa Mungu. Huo mbaraka ambao ukifikia kuondoka utamwachia mwingine, huo mbaraka ni mmoja. Haya mambo mengine yote unayoyafanya ni matawi. Ndio maana kuna watu ambao Mungu amewaita kwenye utumishi, wakifanya kazi nyingine haziendi. Wakijaribu kufanya biashara zinakufa. Mtu kama mimi ukinipa hata bilioni 100 zitaisha. Nimewahi kumsihi Mungu sana. Nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba nitoke kwenye line, kwenye prayer line, nitoke mahali pa kuwa omba omba. Nikamwambia ninaomba Bwana Yesu niondoe kwenye barabara ya miujiza, niishi kwenye barabara za baraka. Maana yake ni nini? Nikitaka kwenda Marekani kupumzika na mke wangu weekend ijayo, siendi kwa mshirika, siendi kanisani, sisemi popote kwamba ninasafiri, jamani mnichangie. Ninaenda tu kwenye account benki na minya ta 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 ta, pesa inakuja na change, napata dola, naenda Marekani. Sitafuti rafiki kule Marekani, oh nitashukia wapi? Ninayo pesa yangu tayari, ninafanya booking kwenye internet. Ninatamani niende hapo. Lakini bado kila nikitaka kupiga hatua yoyote ya maisha yangu lazima niamini. Kwa bado mimi naishi kwa miujiza. Mimi bado niko jangwani. Unajua kuna watu bado wanakula mana, wanafikiri tayari wameenda Kanaani. Kanisa asilimia zaidi ya 70 ya kanisa la Kristo liko jangwani. Ukipata promotion yoyote, kuna nafasi ya ajira imetokea, ama kuna nafasi ya masomo Uingereza imekuja, umeapply umepata kule Cambridge, au mwanao amepata nafasi kule na ada ni milioni 46, ni dola 27,000. Unaangalia ile unalia, unachukua karatasi unapeleka mbele za Bwana, unakunjua kama ule waraka wa nani, wa Hezekia pale 37 Isaya. Unaambia Bwana angalia, kwani kwa sababu kila kitu chako wewe ni nini? Ni miujiza. Ukiona haya maisha yako hivyo, bado hujaanza kutumia ule mbaraka ambao Mungu alikupa. Na kushangaza, eh? Sisi ni matajiri sana wapendwa. Sisi ni matajiri sana. Hatujaanza kutumia akaunti zetu. Hatuja qualify, hatujafudhu, hatujaweza kukaa kwenye kilo ili Mungu aachilie huo mbaraka. Ndio maana kila kitu lazima tuile kwenye imani. Na ngoja nikwambie, imani inakusaidia ili kukomaza misuli yako ya imani ili kwenda kuingia kwenye mibaraka. Ukiishi kwa imani, Biblia inasema hivi, jambo imani ni mambo yanayotarajiwa, maana yale yanayotarajiwa yakiisha kuja yaiti tena taraja. Halo. Kwa hiyo mtu anayeishi kwa baraka haishi kwa imani. Sasa sijui nakwambiaje. Sijui unanielewa wewe. Wewe ukiona shati zuri unaanza imani, unaanza kupondogoa. Shati tumeona. Ukiona suti ya mtumishi unaanza kupondogoa. Ukiona gauni umeanza. Yaani hii Krismasi haujui nini kinapanda kinateremka. Kila kitu kwako ni imani. Maana yake wewe bado uko jangwani unakula mana. Na kama ulikorofisha jana, ulipiga mwamba mara mbili jana, leo uko kwenye kitimoto na Roho Mtakatifu. Anakuambia njoo huku siku 40 mlimani. Wenzako tunakula Christmas, wewe uko Sakila mlimani. Usijivune ni wa kiroho, ingia kwenye toba. Ukiona Mungu anakuita mfaragani wakati kuna kingine kinaendelea hapa, jua wewe uko jangwani na kuna kitu umekorofisha. Acha kiburi cha kiroho. Watu wengine wana kiburi. Kama Mungu anaandaa kongamano hapa na anataka, unangoja nikwambie, hii ndio karamu ya mwana kondoo. Wangapi maneno ya Mungu yakisemwa wanasikia kama wanakula sega la asali, wanabarikiwa, wanatamani hizi siku zisingeisha, wanatamani waendelee kukaa hapa. Maana yake tuko kwenye karamu ya Bwana hapa. Haleluya! Na mpishi ni yule ametuandalia, na sisi hapa tunapakua. Sema amina.
Yaani hapa sisi tunapakua, mwenye kushika mshikaki, mwenye kushika paja, mwenye kuondoka na samaki mzima mzima, tuko karamuni, alafu wewe Mungu anakuambia nenda mlimani tukutane Duluti jioni. Jua wewe kuna kitu umekorofisha jana. Kuna mwamba ulipiga mara mbili. Na kwa kuwa ulipiga mwamba mara mbili, ukija hapa hutaelewa, utakuwa confused. Kwa hiyo heri ukatengeneze kwanza ndio unakuja hapa. Na unamfuata mtumishi wako anambia, baba naomba unirehemu tu. Bwana anasema na mimi. Na yeye kwa kuwa anamsikia Mungu anasema, haya mwanangu nimekuruhusu, lakini ujue wewe umerudi jangwani. Mungu anaga emergency. Nataka kuambia, andika, Mungu anaga emergency. Kule mbinguni hakuna, hakuna. Hakuna. Dada, amekosea. Mbinguni hakuna. Mbinguni hakuna kushangaa, hakunaga emergency. Hakunaga mshangao. Mishangao tunatengeneza sisi huku duniani. Mbingu zinajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna jambo limetokea, Roho Mtakatifu ongea lugha zinazoeleweka vizuri. Ngoja nikwambie, unyenyekevu unaanza kwenye maneno. Maana unakaa moyoni, unatoka kwenye kinywa. Ukitaka kumjua mtu ni mnyenyekevu, mpime anavyoongea. Usipime wingi wa sauti yake na ukubwa wa sauti yake, pima maneno yake. Maana kuna watu wanaongea taratibu, lakini maneno yenye kiburi kuliko shetani mwenyewe. Mtume vipi? Unaendeleaje bwana? Nakuona umependeza. Nilikuwa namwambia mtume jana hapa ofisini, tatizo kubwa nilonalo mimi leo ni watu ambao tunaweza kukaa tukamaliza upweke. Hii kazi ya Mungu mpendwa ina upweke, usifanye mchezo. Yaani Mungu akikuita hii kazi. Alfajiri leo mtume alikuwa amenipigia simu, nimeamka na mama yuko kwenye, amefika tu kwangu ni toba. Mungu ananiambia mwambie huyu mama atubu maneno yake mabaya yamenikasirisha. Na ni mtumishi wa madhabahuni. Mpaka huo uchungu uishe kwa huyu mwanamke. Alafu la ajabu sasa, aliyetenda kosa ni mwingine, alafu Mungu anakuwekea wewe huruma. Hili ndio shida sasa. Yaani uchungu wake unakuwa wako. Ukisikia mtumishi anasema kuna mtu anaumwa na kichwa hapa, yeye kule kwake anaumwa na kichwa kinataka kupasuka. Kwa sababu mtumishi Mungu anamtumia sana, lakini na yeye anapigwa mishale. Yaani kuna mtu anaumwa na mguu, usifikiri, yaani neno la maarifa jingine linamuumiza mtumishi. Wewe unaweza, matatizo yako ni mateso yake. Kwa nini amechukua nafasi ya Kristo? Kwa kupigwa kwake ninyi mmepona. Kwa mateso ya watumishi ninyi mnapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mtu ana mbaraka mmoja tu ambao kama hautafanya bidii ya kutembea na Mungu kwa imani, unaweza ukamaliza siku zako duniani haujamaliza ule mbaraka, haujaula. Haujaula ule mbaraka. Kuna watu waliitwa kama Ayubu. Kwa ajili ya muda, na wewe ni msomaji wa Biblia sana. Ayubu alikuwa na mbaraka mkubwa kwenye maisha yake. Maandiko yanazungumza baada ya Ayubu kupoteza wale watoto wa kwanza, watoto wake wa pili walipokuja ni maradufu ya wale wa kwanza. Kwa nini? Mateso na majaribu hayawezi kumuondolea mtu mbaraka wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiteswa na kutaabika kila namna, mwambie adui yako, tazama, ijapo ngozi yangu imechubuka namna hii, mimi nitamuona Bwana. Usifikirie kuugua ni kufa, na usifikirie kufa ni mwisho. Lazaro alifufuliwa siku ngapi? Bado inawezekana. Wafu hata leo wanafufuka. Kama hujawahi kuwaona, wewe utakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Tembea kwa imani ili uweze kuanza kuutumia. Ngoja nikwambie, nilipokuwa nakuja hapa, mtume Roho Mtakatifu ananiambia the biggest investment, uwekezaji mkubwa sana Mungu alioufanya kwa kanisa la pili, ili kanisa la Agano Jipya, mkubwa kuliko yote ni imani. Mungu hajawahi, yani uwekezaji mkubwa Aliyoufanya Mungu kwenye kanisa la Agano Jipya ni imani ndani ya maisha ya watu. Yaani ngoja nikwambie, kama Yesu angetusamehe dhambi zetu na tukaondolewa makosa yetu, alafu tukanyimwa imani. Unajua kanisa la kwanza la Agano la Kale halikuwa linatembea kwa imani. Ndio maana watu walioweza kupata matendo machache ya imani walitisha miaka ile. Maandiko yanasema baba zetu wa imani walifikiri nyakati na majira tutakayoishi sisi, wakaangalia wakasema laiti wao wangekuwa wanaishi hizi nyakati, lakini wakaziona tokea mbali wakazishangilia. Haleluya. Waibrania 11 pale 40 anasema hawa wote wakafa hawajaziona zile ahadi, lakini wakaziona tokea mbali. Uwekezaji mkubwa alioufanya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu wa Agano la Pili hili ni imani ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi hawakuwa na haja ya kuamini ili wawe watu wa Mungu. Walikuwa na haja tu ya kuzaliwa. Fikiri wewe unazaliwa Mchaga au Meru, tayari umeshakuwa mtu wa mbinguni. Alafu wao walikuwa ukitenda dhambi mtu asipokuona uko salama. Ah? Umesikia? Ukizini hujaonekana, hakuna mtu atakupiga mawe. Alafu kwa sababu Mungu alijua kuna wanafiki na wambea wengi, akaweka sheria ngumu sana ya kupiga mawe. Ili mtu ahesabiwe amezini, lazima wanaume wanne wamuone katika hicho kitendo. Na hivyo vitendo vinafanyika gizani, sirini, mbali. Ndio maana waliopigwa mawe ni wachache. Zamani Agano la Kale ulikuwa ukifanya dhambi isipojulikana haufi. Lakini leo hii imani iliyo ndani yako ukifanya dhambi inakufa yenyewe. Imani ni mtu wa ndani wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani, unajua watu wanafikiri imani ni zile illusion, kama vile kufikiri fikiri anajenga magorofa. Imani ni yule mtu wako wa ndani. Imani ni Mungu ndani ya mtu. Tutaelewana tu. Imani ni Mungu ndani ya nani? Ya mtu. Kwa maana tumeokolewa kwa imani kwa njia, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo imani haitokani na sisi, ni kipawa. Maana ni kitu Mungu ametoa mbinguni. Ile imani iliyokuokoa haikutoka duniani, ni Mungu alijimega akaja akajiinvest ndani ya moyo wako. Kwa hiyo imani ni Mungu ndani ya mtu. Mungu aliamua akajikata vipande vipande. Ndio maana kanisa la Mungu likishikana mikono namna hii, huyo Mungu anakuwa mkubwa sana. Hapo mahali lazima patikiswe. Bwana asifiwe. Na ndio maana shetani anang'ang'ana usiku na mchana kuwatenga watumishi wa Mungu. Kwa nini anawatenga vipande vipande? Maana wakija pamoja watakuwa mkate mzima, lakini wakiwa pembeni pembeni ni slesi ndogo ndogo, hazina nguvu sana. Lakini nakwambia kanisa la Kristo likija pamoja, huo mlipuko hautaweza kuzuiliwa na kuzimu. Imani, wa Efeso mlango wa 2 mstari wa 8 anasema ni kipawa cha Mungu. Mungu alijikata vipande vipande, akajiwekeza ndani ya dada hapa, akajiwekeza ndani ya yule, akajiwekeza ndani yangu, na sisi wote tulipokea kipimo kimoja cha imani. Huwezi kusema najua mtumishi wa Mungu hapa, yeye Mungu amempa imani kubwa. Kila mtu alipewa kipimo kimoja. Sasa kukua kwa imani kuna mtegemea alionacho. Na Mungu ni wa ajabu mno. Mungu ni mfanyabiashara hodari au mahususi. Na hapa ndipo watu wale wa zile imani potofu wanaangukaga. Kuna imani zinaitwa sijui nuru ya jioni, sijui Jesus only, sijui nini, sijui mjumbe wa nyakati. Ukishikana nazo unaenda kuzimu, kama vile mtu anateremka sadala. Zinakwambia eti ukishaamini hutaweza kuanguka. Yuda asingewahi anguka basi. Eti wewe ulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Sikiliza, Mungu anapenda wote. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee ili kila aaminie.
Kama kungekuwa na ubaguzi, hilo andiko lisingeandikwa. Biblia haijawahi kukosea. Maana yake ni nini? Mungu aliwapenda wanadamu wote kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, akamtoa Yesu. Kwa nini hawahubiriki injili? Wanasubiri sisi tukishatoa pepo ndio wanakuja hapo. Watu ya imani potofu hawaendi kwa mtu ambaye bado anakunywa pombe, hawaendi kwao, hawaendi kwa mtu ambaye bado yuko baa, hawaendi, wanaogopa. Wanatafuta mtu ambaye mtume ameshamtoa, mtume Mathayo amemtoa pepo, alikuwa hapa mchawi, amekamatwa na Roho Mtakatifu, ameletwa hapa, tumeombea pepo, ndio wanaanza kumwambia unaamini. Pale wanavaaga vitambaa, wanasuka nywele. Hizo nywele zinakupeleka wapi? Hivi mimi nikisuka rasta mpaka zikafika huku na wewe ukakata panki, kuna tofauti gani? Hizi ni discipline tu na adabu za hapa, kwanza kwenye macho yanayoonekana. Wafundishe tu watu waenende kwa utaratibu vizuri. Kwamba mpendo, unajua sisi tuliookoka, ukivaa hii suruali na mimi nikavaa hii ya kwangu, tukipita huko sasa, unajua hata wasioamini wakituona. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, mkienda Ulaya mtagundua kwamba utamaduni ndio unaosababisha watu hapa wanagombana. Na hizo imani potofu hazina injili, kazi yake ni kushika mapokeo na culture na utamaduni. Na injili hizi zimepotosha wengi. Mtu amekaa kanisani hapa miaka 10, miaka 6, miaka 7, yeye ndiye mzembe kufanyia kazi imani yake. Wanamfuata, wanamwambia wewe pale hakuna upako. Nakwambia hivi, upako unakaa ndani ya imani ya mtu. Hakuna mtu atakusaidia kibarua chako. Kila mtu ana mraba wake wa kulima. Hata kama Yesu angekupenda kuliko Paulo na Petro, lakini bado tu ungefanya kazi. Ukimpata Petro umuulize maswali. Ukimpata Yohana umuulize maswali. Yule mwanafunzi alipendwa sana na Yesu, ndiye vitabu vya historia vinaonyesha alitwangwa kwenye kinu, alitwangwa hafi. Unafahamu kinu? Sio hiki cha hivi, vinu vile vya kupasua mawe. Wagiriki waliendelea tangu zamani. Walimtwanga hakufa. Wakamtoa, wakampeleka kwenye mafuta, wakafunika, wakachemsha siku 3, hakufa. Wakifunua hivi, jamaa anatokeza kichwa, anasema Yesu oye, wanarudisha ndani, wanachemsha tena. Alafu wewe na imani yako ya hapo kiboroloni unataka kila kitu kiwe tayari. Hata punje ya Uyahudi hauna, hata ahadi za mwilini za Ibrahimu, Isaka na Yakobo hauna. Wewe mzabibu mwitu ulikuwa umejaa miiba. Unapata wapi hicho kiburi? Halo? Unapata wapi hicho kiburi? Nikakutana na wamama fulani wanaongea tu kimzamzaa, huyo Mungu wa Ibrahimu akubariki. Mimi wana Mungu wangu akubariki. Nikasema ni sawa, lakini unajua Ibrahimu alitoa mwanae. Wewe uliwahi kutoa nini? Kitenge tu ulichofunga, huu mtandio tu, nikikwambia hebu mama huu mtandio tumpe yule mama pale, unaanza ngoja mchungaji sijaguswa. Hujaguswa. Huwezi kutoa mtandio, unasema Mungu. Sasa huyo Mungu wako wa mtandio, kuna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Waulize walitoa nini? Mpaka Mungu mwenyewe anasema hapa, akitokea Musa na Elia wakaniomba msamaha sisikii. Maana yake nini? Kuna watu ambao wamejenga, wameweka kiwango kwa Mungu, na wewe unaweza kuweka kiwango kwa Mungu. Haleluya! Unaweza kuweka kiwango kwa Mungu. Mungu wa ajabu sana. Nikwambia ni mfanyabiashara. Mungu alibinafsisha utawala wake akampa mwanadamu. Na huu utawala kila aliyepokea, imani ndani ya mtu inaingia siku aliokoka, na inakuwa kulingana na anavyoilisha na kuifanyia kazi. Ukiwa ni mshiriki, muumini au mshirika au Mkristu ambaye wewe haufanyii imani yako kazi, huna tofauti. Halo. Mungu anapenda watu wanao practice, wanaofanyia imani yao matendo. Unataka kufufua wafu, tafuta mfu. Ukipita vipengele vyote mpaka ukamkuta mfu na ukaweza kushawishi wafiwa wakafunua jeneza. Halo! Ukawashawishi kabisa, Wakakubali, wakaenda mochwari, wakatoa mfu wao wakamleta. Kuna mama aliyeingia kwenye historia ya vizazi hivi vya watu waliofufuliwa, ni yule mke wa mchungaji wa Nigeria aliyefufuliwa na Bonnke. Yule mama mumewe alikufa. Siku ya tatu mkutano wa Bonnke unaanza. Akaenda mochwari akaomba kwenda kuzika mwili wa mume wake. Akapewa mochwari. Huo mwili akachukua akapeleka uwanja wa nini wa mkutano asubuhi. Na unajua maiti ikaanza kuchuruza nini maji na inanuka. Mama akatafuta shuka akafunika, akaendelea kuomba. Bwana asifiwe. Wewe tu ngoja nikwambie, watu wengi sana mimi na imani lakini akiumwa kichwa, akiambiwa usitumie dawa amini. Ngumu kabisa. Baba unajua tuwe na hekima. Basi. Watu wanafikiria ukichukua hatua ya imani, majaribu au kutikiswa kwa hiyo hatua yako hakupo. Sanbalati na Tobia, mlango wa 4 wa kitabu cha Nehemia, walipoanza mlango wa 4 mstari wa kwanza ukienda kusoma pale chini, walipoenda kwa Nehemia kumkatisha tamaa, Nehemia alitumiwa wajumbe mara tatu. Akasema siji. Alafu fikiria ni waziri kama hapa Tanzania labda waziri wa kilimo, waziri wa nini au waziri wa ujenzi, anaitwa na waziri mkuu anagoma. Anasema waambia watu nina kazi nyingi sana za kufanya. Alafu akawaambia Yerusalem, kila mmoja ashike upanga mkono wa kulia, mwingine upanga, mwingine jembe, mwingine sururu mkono wake wa kushoto. Kwa nini? Maana wakati wowote vita vinaweza kufanya nini? Vikavuka. Sikiliza, alikuwa anajihami kwa maana wale jamaa wangeweza kufika mahali wakatengeneza jeshi. Kuna mambo mengi sana kwenye maisha yako kwa kweli unaishi kama wasioamini. Tofauti tu ni mama hizi romo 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 hizo unazo. Hizo romo romo ziko. Hata mtu hayuko rohoni romo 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 romo. Sikiliza, Roho Mtakatifu akikunasa, macho lazima yafunge na machozi lazima yatoke. Maana mwili huu hauwezi kuvumilia. Halo! Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoishi hayatofautiani kabisa na wasioamini. Tunaenda shule kama wao, tunaenda kwenye vikoba kama wao, tunaenda sakosi kama wao, tunafanya kila kitu kama wao. Nilishawaambia wakina mama, vikoba ni vizuri sana, lakini nataka nikuambie hutawahi kutajirika. Hivi uliwahi kujua kwamba vikoba huwezi kupata pesa zaidi ya ile ambayo umeweka? Na unajua kuna fedha zinazokuja kwenye vikoba ambazo zina roho nyingine. Ukiziweka kwenye biashara yako zinakula ile biashara yako. Kama wamama mngeng'ang'ana na Mungu kama mnavyong'ang'ana na vikoba, na kuambia mngefika mahali. Unajua kwa nini? Mtu anatamani tu aone milioni ya hesabu hapo ya wenzake, wamechanga wenzake wakaweka hapo mkononi. Nikuulize, kabla ya vikoba kuja, wamama walikuwa wafanye biashara? Sikuvunji moyo, maana hiyo ni mbinu ya kibinadamu ya mafanikio. Lakini Mungu anaweza kukutengenezea kikoba chake. Sema amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nafanya biashara na nafanya huduma kabla sijawa mchungaji. Nilikuwa mwalimu na mwinjilisti. Ninaenda kuhubiri mwezi, wiki mbili, wiki mbili nafanya biashara. Na niko na familia. Maisha ni magumu. Leo niko na binti yangu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasoma zile shule za, unazifahamu zile shule za St. Kayumba zile? Nakumbuka nikienda kumwandikisha darasa la kwanza nikampakia kwenye baiskeli tena niliyonunuliwa na mpendwa. Nakumbuka nani naenda hivi katoto kanasalimia kila mtu, baba ndio baba. Kila mtu barabarani kanasalimia. Ndio maana kwa maana hiyo baiskeli ilikuja mpya Phoenix na ndio kenyewe kanaenda sasa Januari kuandikishwa standard 1. Leo hii amemaliza chuo kikuu. Yesu asifiwe.
Lakini siku moja nikawa nimempeleka, wageni wamenitembelea wazungu. Mdogo wake anasoma darasa la pili, naye yuko form 2. Anapiga kizungu kama maji. Nikamwambia mwanangu Violet, nini tena hiki? Mbona Bright anakushinda? Akasema baba tafadhali. Tafadhali. Umesahau shule ulionipeleka, ndio maana unaongea ongea sana. Kwa hiyo taratibu na mdomo wako baba, taratibu. Halo. Wakati nafanya biashara namna hiyo, ninarudi kwenye biashara, Mungu akaniambia sikiliza, mimi nitakufundisha kupata faida. Lile andiko, mimi ni Mungu nikufundishaye kupata faida, likaingia kwenye moyo, likakaa. Sio nikalisikia hapa, hata wewe unalijua, lakini likakaa humu ndani. Nilikuwa nafanya biashara za mavazi, za nguo. Kipindi kile kulikuwa hamna simu. Simu zilipoanza kuja, nikaanza kununua na mimi simu moja moja, naenda Zanzibar, nanunua simu used, naenda Kampala. Nakwambia hivi, ninapita kwenye yale maduka ya Wapemba kule Zanzibar hivi. Roho Mtakatifu, ninunue kitenge kipi? Nikipita hivi vitenge viko kama 50, naona kimoja katikati. Mungu ananiambia nenda kwenye kile. Nikikichomoa namna hii, nikikitoa ni unique, hakipo kabisa, hakijawahi kuja sokoni. Nikikifikisha huku, nilikuwa ninauza kitenge hicho mara tatu ya bei niliyonunulia. Nikifanya biashara mara moja, nina pesa ya kula wiki mbili na kuhubiri hizo injili wiki mbili. Alafu nabakiza mtaji naweka chini. Nilifanya hivyo, haziongezeki. Nikitaka ziongezeke, Mungu ananiambia sikiliza, wewe kile kikoba, kile kiroba, kile kipipa cha mama wa Selepta kilijaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikufundisha ufahamu wa rohoni. Naomba nikuongezee kidogo leo. Watu wengi sana wanapotembea kwa imani wanataka imani ibadilishe yale mambo yasiyoonekana yawe yanaonekana. Haitaitwa tena imani. Jamani, Bwana asifiwe. Sikia, una kabiashara kako kanalipa, una mtaji wa 300,000. Kanaendelea, unatamani uwe na mtaji wa milioni. Ndio ushawishi wa kuanza kukopa unaingia. Nimeongea na mtu? Ungebakia na 300,000 yako, kwa nini kwenye ulimwengu wako wa roho una uwezo wa kumiliki 300,000 tu? Ukienda juu utashindwa. Komaza misuli yako mpaka uwe na uwezo wa kwenda kwenye 500,000 na milioni. Ukijipeleka mwenyewe, kwa sababu benki imetangaza inakopesha, umepeleka nyumba yako rehani na watoto wako rehani na mali zako rehani na kila kitu chako rehani. Lazima uwe na ufahamu wa rohoni unapotaka kumiliki na kutawala. Nafundisha biashara ya kiroho hapa, sema amina. Unauza ubuyu, usitake wewe, ngoja nikwambie, endelea kuboresha ubuyu huo. Unauza nguo, endelea kuboresha hizo nguo. Unauza mahali chakula, endelea kuboresha hicho na kuambia una ajira yako ni mwalimu mahali wa nursery school. Usiende kutaka kusomea primary. Kaa hapo mpaka Mungu aseme tofauti. Mtu ni mwalimu wa nursery, amepata kibali kwenye shule fulani. Kila mwanafunzi akipita pale, akienda madarasa ya juu, sifa zote zinakuja kwake. Kila mwaka yeye ndio mwalimu bora wa hiyo shule. Kidogo anasema mimi naomba, ninatamani sana na mimi niite doctor, na mimi nisome nini nini. Unashangaa anaanza, naomba mkuu wa shule nipe kibali niende zangu mimi na nini nikasome nini degree. Unavikusanya vihela vyako na vikoba vyako, unaenda kusoma degree. Siku ukimaliza degree kazi ilishaisha. Tunakuta mjini kama zezeti. Kwa nini unataka kwenda, unataka kukijaza kile kiriba kabla muujiza hujaisha? Sikiliza, wakati yule mama alipoenda kwa Elisha akamimina mafuta, wakati zile chupa ziliisha, mafuta yalikoma. Lazima uwe na ufahamu wa rohoni unapotembea kwa imani kwenye mbaraka wako. Usitake kudoublize, usiongeze vitu mara mbili mbili. Fanya vitu kwa ruhusa ya Bwana. Usikopi na kupesti maisha ya wengine. Nataka kusikia makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Rizika, tosheka. Yesu alisema toshekeni na mishahara yenu. Unapanda ngazi kadri namna jinsi Mwokozi anakuona umefanikiwa. Ukijaribu kufanya forgery, utapanda na kila mtu atakuona. Nina watu nao wajua mimi, walipokuwa wanafanya biashara na pesa yao walikuwa stable. Biashara zilikuwa zinaenda.
Sijasema mikopo ni mibaya, no. Kopa Mungu akisema. Mungu akisema. Nasema kopa Mungu akisema. Nasema kopa Mungu akisema. Unajua wewe unakopa ili ununue mahindi upeleke Kenya. Alafu siku umekopa umenunua mahindi ya milioni 12 mpaka unafungwa. Naye mama mmoja alikuja anataka kufa, lakini chini. Nini? Chini. Roho Mtakatifu msaidie. Chini. Anaambia baba, lori zangu mbili, semitrela, dengla na mtoto, milioni 28 pale Rombo zimesiziwa na serikali. Serikali imetoa tamko huko Dar es Salaam, ameshaamuru sijui ni rais sijui ni nani. Huyu dereva wa lori haelewi, anaendelea kwenda tu. Kwani anasikiliza redio? Wala hasomi tangazo. Yamkini angesikiliza redio angepaki saa hiyo hiyo. Hakuwa mwizi, hakuwa nini, lakini mama aliona mahindi Kenya yanalipa, akaenda kukopa mkopo na ameweka nini rehani? Nyumba ya mmewe. Kopa wakati Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea kwenye mbaraka wako, tembea kwa imani na ufahamu wa rohoni. Naongea na kanisa la Bwana hapa. Naongea na matajiri wa Kristo hapa. Naongea na mabilionea wa Bwana Yesu hapa. Shetani anasubiri tunakusanya, analeta kaujanja kamoja, anaiba pesa zote. Tunaenda kuanza tena moja. Nataka ukipanda mlimani mwaka huu unapanda hitaji nyingine, sio la mwaka jana. Wewe si kila mwaka unahitaji hilo hilo tu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwekezaji mkubwa ambao Mungu amewahi kuweka kwenye maisha ya mwanadamu wa kanisa la pili la Agano Jipya ni imani. Imani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani hutenda kazi kwa kujua. Mtu asipojua, imani haifanyi kazi, haioperate. Haleluya. Wakolosai mlango wa Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Imani hufanya kazi kwa kujua. Pointi namba 3, imani ni uhakika, sio kubahatisha. Imani ni uhakika. Waebrania 11:1 na 2 pale anasema imani ni kuwa na uhakika. Kiingereza kinasema ni certainty. Ni uhakika. Halo? Ni uhakika. Unajua anaposema imani, neno imani sio tendo. Imani ni jina la. Faith is not a word, a verb is a noun. Imani sio tendo. Kuamini ni kitendo, imani ni jina. Haleluya. Imani sio tendo. Kitendo ni kuamini, ni kubelieve, ni trust, matumaini ni hope. Lakini imani yenyewe, faith, ni substance. Inasema ni nguvu ama ni mtaji, ni rubber stamp, ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Maana yake sio, yani hayo mambo unayoyatarajia na huo uhakika sio imani. Imani ni maana yake imani ni jina la kitu. Biblia inazungumza, inasema ni harabuni ya roho, ni deposit, ni advance ya Mungu. Mungu anakuwekea advance ya maisha yako ya rohoni. Anapoweka advance, anaweka imani ndani yako. Alafu hiyo advance, hiyo deposit, wewe ndio unaikuza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakati Mungu anaweka imani ndani yako, wewe ndio unakuza hiyo imani. Sasa watu wanataka Mungu aje awasaidie tena kukuza kitu ameshawapa. Ingekuwa hivyo hakuna kuomba, maana yake tungekuwa tunaishi kama malaika. Malaika hawaongezi wala hawapunguzi yale Mungu anasema. Na ndio maana utukufu wetu na ule utukufu wa malaika tumetofautiana. Kwa nini? Kwa maana sisi tuko responsibility, tunawajibika, tuko responsible, tunawajibika. Tunawajibika na maisha yetu na wokovu wetu. Tutapataje kupona tusipojali na kufanya bidii? Tunawajibika.
Jamani kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kwenye imani hii, kwenye elimu ya mashetani na madanganyo matupu ya wanadamu. Imani ni uhakika. Imani sio kitendo. Matendo yanafanywa na imani. Maana inasema kwa imani, kwa imani Ibrahim kwa imani. Maana yake huyu mtu kuna kitu anacho. Hii microphone, nikisema microphone ni noun. Hiki ni kitu. Kwa microphone niliongea. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa viatu nilitembea. Imani, kwa imani walihamisha milima kwa imani. Imani ni kitu kinakaa ndani yako. Na hicho kitu ni sehemu ya Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya. Mungu amejibinafsisha, akashuka akawa mnyenyekevu mpaka akakaa ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa nini? Kwa imani. Sio kwamba unajua tunaposema kwa imani maana yake kile kitu kinachoitwa imani ndicho kimeleta ufalme wa Mungu ndani yako. Sema amina vizuri. Wachache wamenielewa, sema amina vizuri. Kwa hiyo imani ni uhakika, ni certainty, haina mashaka. Unajua ukichukua noti 10,000 imeandikwa, it is a legal note, imeandikwa kabisa noti 10,000. Hii ni kwa malipo halali ya shilingi 10,000. Nikiwa na shilingi 10,000 ninaingia duka lolote nikijua nitakunywa soda, nina uhakika. Haleluya! Watu ambao wana njia mbili, wana sita sita. Waebrania 10:38, 39 anasema sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao, maana Mungu hapendezwi na watu wenye nia mbili, wasitasitao, wanaowaza Mungu amesema lakini itakuwaje? Ukishasema itakuwaje unakuwa bubu. Kwa maana imani lazima iseme na iwe na uhakika. Na huo uhakika nani anautangaza? Ni wewe. Wewe ndio mtangaza matendo makuu ya nani? Ya imani ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo kama Mungu amekubariki na una mbaraka mkubwa sana ambao unatakiwa kuumiliki na kutawala. Kumbuka, usisahau point hii. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili amiliki na kutawala uumbaji wake. Kwa hiyo wewe ni mmiliki na mtawala, na kuna kaportion ambako Mungu alikatengeneza umiliki. Sasa hako kaeneo ni lazima ukatafute kwa Bwana, na lazima uwe mwaminifu kusimama hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe. Imani ni mbegu ya Mungu ndani yako. Mathayo 17:20. Ni mbegu. Ni kitu kile kile lakini anakizungumza kwa lugha nyingine. Ni mbegu, it's a seed. Sasa unajua nikisema mbegu watu wengi wanaelewa. Mtoto naye muona amezaliwa ni mbegu ilikuwa ndani ya viuno vya baba, lakini ilikuwa ndogo sana. Kwa ni mbegu. Imani inapoingia ndani yako ni mbegu, inakuwa na kuongezeka kwa kadri unavyoilisha na kuikuza. Na hakuna kitu kinamfurahisha Mungu duniani kama hiyo imani yao, imani ya watakatifu. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu wetu asifiwe mno. Imani hufanya kazi kwa muda. Sio wakati wote imani inafanya kazi. Hufanya kazi kwa majira na nyakati. Imani. Zaburi ya kwanza mstari wa 18. Imani hufanya kazi kwa muda. Kuna watu wanafikiri Mungu ni emotional. Mungu hana hisia. Halo? Kiingereza ndio kinasema vizuri, Kiswahili kinapungua. God is not an emotional God. Mungu sio Mungu wa kimsisimko. Mungu afurahi akatenda vizuri. Mungu sio emotional. Mungu angekuwa emotional, hii dunia sijui kama ingekuwepo. Hivi ungekuwa wewe Mungu alafu Adamu amekuasi kiwango kile, akamsikiliza shetani, alafu unakuja unasema Adamu, Adamu uko wapi? Anakwambia Bwana niko huku nimejificha. Ungekuwa Mungu wewe ungemfanya nini?
Mwanangu mimi, binti yangu mwingine mdogo wake Violet, anaitwa Delight, amefanya vibaya sana shuleni. Na alinihakikishia, baba nihamishe hii shule. Nikatafuta shule nyingine nzuri, nikalipa hela nzuri, nikampeleka, akafanya vibaya. Nikakasirika, maana mimi ni emotional. Usiku wakati nimelala, Mungu akasema na mimi. Ule nimemuita mtoto kumuomba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa na hasira iliyopitiliza. Alafu yeye mwenyewe akaniandikia barua. Jioni nilipotoka hapa, maana nilipoondoka na kuja kuhubiri nimekasirika sana juu yake. Niliporudi jioni nikakuta ameniandikia barua, ameweka mezani. Dear Dad, I'm very sorry. I know I hurt you, but I want to ask. Anaeleza maneno mazuri ya Kiingereza. Mimi nikaangalia hivi, nikafunika haraka haraka nikaweka kule. Sitaki hata kusikia. Ghafla Roho Mtakatifu ameingilia kati, ananisemesha, wewe sikiliza, mwanao ana vita. Nikaamka usiku nimeomba, pale nikasema ningempata shetani mahali aliko, ningempiga vichwa kama 50. Ningempiga vichwa, unajua. Ningempa vihedi. Nikaamka asubuhi nikamwomba. Halo. Sasa unajua msamaha watu wazima, watu wakubwa sio kama sio unaomba msamaha mpaka mtoto anajua. Kale kachai mama yake amenitengea, nikachukua vile vinyama vizuri vizuri nikamlisha. Nikamwambia mwanangu, hii ni ishara kwamba nimekusamehe. Kwamba ni kwamba nakuomba msamaha, ndio na. Kwa nini sisi ni emotional? Sisi tuna hisia. Mungu hana hisia. Yani Mungu anazo, lakini Mungu sio emotional. Mungu hana misisimko. Mungu amenifurahisha jamani, mbariki. Tena unashangaa siku umemfurahisha sana Mungu, ndio mambo yanakuwa tight. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kiimani yanaenda kwa majira na misimu, yanaenda kwenye nyakati, yana majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana watu wanakata tamaa wakati wanataka imani yao ifanye kazi kama wapendavyo wao. Sikiliza, imani sio kitu unachokicontrol wewe, ana control aliyekupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aliyekupa mtaji ndiye ana nguvu na huo mtaji wako. Hata kama umeukuza bado yeye anabakia kuwa boss. Kumbuka imani ni Mungu ndani yako. Sasa Mungu atakubali wewe ucontrol Mungu? Halo? Umesikia nimesemaje? Yaani watu wengi wana ugomvi na Roho Mtakatifu. Ndio maana asante Yesu kwamba ulipoenda ulituletea Roho Mtakatifu na akatupa kunena kwa lugha. Maana yake kuna mambo mengine tunaomba ya kurekebisha haya makosa. Maana unakuta tumemrekebisha, yaani tumemlazimisha Roho Mtakatifu, tumemkunja kichwa mpaka tumeingiza kwenye draw, tunamwambia fanya hiki bwana, toa kila kitu. Kwa maana imani kama imani ni Mungu ndani yetu, tunapaswa kuisikiliza. Tusikilize huku ndani na tuamue. Yaani ghafla wakati mtu amepewa mtaji, tazama bosi wako amekupa mtaji, wewe ujenge tu depot ya nini? Ya soda. Unachukua soda za Coca-Cola, unaleta pale, unauza Fanta, Coca-Cola nini. Ghafla mtaji unaongezeka na kila wateja wakija wanakuuliza, "Samahani ndugu yangu, una Pepsi?" Ah, sina, hapa tunauza Coca tu. Una Pepsi? Hatuna, hapa tunauza Coca tu. Jamani, una Pepsi? Hapa hatuna. Unaamua na bosi wako, kumbuka kibali chake ni cha Coca-Cola. Na huyu aliyekupa hicho kibali ni Bonite. Dada vipi hapo unaenda wewe unachukua soda za Pepsi unaficha huku nyuma. Halafu unaanza kuuza, unapata faida, na aliyekupa hiyo nani anajua. Unajua Bonite hawatakuona. Lakini Yahweh hakuna kinachofichika mbele zake. Wengine wanapopaka wanaanza kuuza na bia. Wanauza hata vitu ambavyo Mungu hata havimtukuzi Mungu kabisa. Simaanishi bia kama bia, unaanza kufanya biashara ambazo wewe una duka la vipodozi, unajua kuna vipodozi vinavyoharibu watu. Ndio vina faida, jamani, niletee tu unaficha huku chini. Na umeokoka. Maana yake wewe unaharibu uumbaji wa Mungu. Alafu sasa si wananunua wenyewe. Unajua wanawake wanapenda hiyo. Ujui unagombana na Roho Mtakatifu. Ukiingia kwenye maombi sasa Roho Mtakatifu anaanza kuugua ndani yako, unaanza kunena kwa lugha. Unashangaa kale ka amani kanaingia tena unauza. Unasikia kitu mtu anakuambia samani, utanunua tena vile podozi. Ah, sitaki, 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 sitaki. Hivyo sitaki balaa mwenzangu. Mimi nimeokoka, sitaki balaa. Unakaa siku ya kwanza, siku ya pili, shetani anajua amekuweza, anapunguza wateja.
Alafu wale wanaotaka hicho kipodozi wanakuja kila saa. Tulikuwa tunapata ushuhuda hapo wa mtumishi wa Mungu Zablon, ulinitisha. Mungu alimpa neema akajenga hoteli kubwa ya kitalii. Kwenye huo mkoa mtawala mmoja akamwambia, hii hoteli ni ya kitalii, ni ya maana sana, ina kiwango cha Marekani, lazima uweke pombe. Fikiria hoteli ni yako. Ananiambia mtumishi, alituambia hapo mpaka tunaogopa. Akasema unajua, naamka asubuhi nakuja ofisini, mageti yamefungwa kila mahali, nakuta madawa yamerushwa humo ndani. Kuna vioo, kuna tinted, kuna kila kitu, kuna mapazia. Wamepita wapi? Wachawi hawapiti mlangoni. Hakuna distance kwenye ulimwengu wa roho. Hakunaga umbali. Mchawi akitaka kukufikia hata kama uko Mwanza, yani tu ni sekunde moja yuko hapo. Ndio maana wewe unaanza kukimbia nyumba. Yaani nakwambia hivi, mchawi akutisha kwenye nyumba usihame. Mimi mchawi akinitisha kwenye nyumba sihami. Napendaga hiyo. Nikapangisha mahali fulani miaka hiyo. Yule mama mwenye nyumba akawa muovu, mchawi. Sasa uzuri, kila akienda kuloga Mungu ananiambia. Akashindana na mke wangu, wanapendana sana, nitawatenganisha, akashindwa. Akazusha umbea, mke wangu sijui ni nini, akashindwa. Mwisho akaenda kwa mganga, Mungu akaniambia ameenda kwa mganga. Na mimi nikamwambia nakufuata kwa mganga. Nikamwambia wewe nakufitinisha na mume wako, nakufitinisha na ndugu zako. Akafunga safari hapa anaenda Kondoa kwao. Akamwambia mume wake, mama, baba, nimeandikiwa barua, ili mama yangu ni mgonjwa sana, naenda Kondoa. Akaenda huko kwa mganga, akakaa huko wiki. Tena akaenda na mwanamume mwingine. Alafu alipoenda huko, amekaa huko, amekaa, ndugu yake katoka Kondoa akaja kumtembelea shemeji yake na dada yake huku. Wakati anaingia, shemeji vipi? Dada yako anaendelea sema, tujambo, tunaendelea vizuri. Mama anasema, mama yuko vizuri, nimeachana naye jana. Unajua zamani kulikuwa hamna simu. Mama mzuri kabisa, mzima kabisa. Amepona eh? Asema, kwani alikuwa anaumwa? Mama hajaumwa. Sasa dada yako yuko wapi? Kwani dada yuko kule? Ameshatekewa. Nimemfitinisha, sikiliza. Nimeamuru ndugu yake mkubwa aamke kutoka Kondoa aje Arusha. Sema nitawafitinisha maadui zangu. Unajua ukijua tu hivi vitu unawa confuse. Unawasha hii taa hapa alafu unazima ile pale. Alafu unawaamuru wapite hapa, alafu pale unachimba shimo. Alafu huko anaona kuna taa sana wataonekana, yaani wakimbilie gizani, wanadumbukia wote pale. Haleluya! Sio unahama nyumba, wachawi hawana distance. Wachawi wa Singida wakitaka kukuloga sekunde mbili wako hapo kwako. Labda kama hiyo nyumba ina maagano, Mungu ndo akwambie mwanangu hama, sio unakimbia wachawi. Kuna wakati Mungu anaona kuna vita unapigana ambayo haina kazi na wewe. Kuna mtu amezika jitu lake humo ndani linamtesa mwenyewe, na kuna nyumba nyingi sana, kwa nini ukae hapo? Na huwezi kubadilisha hiyo nyumba. Mwambie hama, unahama kwa sababu hiyo nyumba ina agano. Tunaelewana wapendwa wa pamoja? Sio mchawi anahamia nyumba ya jirani anachoma ubani sana, mimi namfitinisha. Kama ameolewa na hajaolewa nasema okay, nakuletea kahaba wako mmoja atangulie aingie ndani, alafu naleta yule mbaya zaidi aje baadaye. Alafu unatengeneza kila kitu kwa kuja. Unashangaa mtu anapigwa ndondi asubuhi, ana pembe ya hapa na ana pembe ya pale. Halo? Nilikuwa nafanya kazi maofisini, vidada vidada, kinakuwa hapo kibosi kinaanza kukuletea kiburi kiburi, kikija kinakusemesha kama takataka. Wewe wewe wewe. Nasema aha, nini kinakusumbua sana? Kwa kuwa umekuwa mrembo mrembo na kufitinisha, utakohoa na kuhara wewe. Unakula dawa zote mpaka uje mtumishi niombee. Jamani tuna mchungaji. Unajua kuna watu wengi sana huko mtaani tunaitoga wachungaji, si ndio jamani? Si kuna watu wanatuita wachungaji huko ndani sana? Ndio, kwani wanajua nguvu tulizonazo. Sasa mpaka waje kwa mchungaji wewe. Sema amina. Ndio sasa kikohozi wewe nyamaza na wewe kuhara kata. Alafu mtu anaangalia magengeza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanzisha uamsho fulani kule wapi huko kuna sehemu huko ndani ndani Masaini kule. Mkuu wa dini akaja akasema sitaki kuona mtu kwenye huu mtaa. Unajua makanisa mengine ya dini yameshika, hakuna, ni kama serikali ya kijiji. Wale vijana wakanipa taarifa, nikamwambia namfitinisha huyo mkuu wa dini na shetani.
Akapiga marufuku asiwepo mtu. Wazee wa usharika nani mkipata hitaji niiteni mimi nitakuja. Mimi niko hapa na mtumishi huyu mwinjilisti, tutakuja tufanye huduma. Sawa nyie vijana sijui fellowship ni funga, funga. Badilisha kabisa, tutaki makanisa mawili hapa. Akasema safi sana. Na kufitinisha na shetani. Siku hiyo mama yeyoka binti kake kakapagawa na pepo. Vijana wakakimbia mpaka kanisani, wakamkuta mwinjilisti, wakachukua na mchungaji na kapikipiki. Unajua vile vistuli? Ritu, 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 ritu. Vikatia timu. Fika pale sasa ni mtu mkubwa sana mchungaji. Akaletewa chai, maziwa nzito. Akapiga kwanza lesere na mtumishi wake akamaliza. Nitafutieni chumba, akatafutiwa chumba kizuri, akapiga kanzu yake nyeupe na naivera. Akachukua na Biblia yake. Sema mleteni basi mgonjwa. Mwenye pepo haitaki mgonjwa. Wewe uliokuwa ni mtu anaumwa, mwenye pepo sio mgonjwa, amevamiwa. Akaanza mwenye pepo, baba tunakuomba. Napiga kichwani. Ile pepo akamwambia wewe, kumbuka ameshafitinishwa. Sema amina kama unanielewa vizuri wewe. Sio watu wanakutishia tishia, viongozi wa mtaa fitinisha, unawapiga technical knock out. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilipoanza kujenga kanisa kule Ngusero, akaja mwenyekiti wa kijiji, chama kikubwa sana, nikamwambia wewe umekosea, ninakufitinisha, ninakunyima kura kuanzia kwenye chama chako. Akaniangalia, akaniambia wewe wakuja tu wewe Mchaga, mimi Mmasai wa hapa hapa. Nikamwambia wewe hujui dunia yote ni mali ya baba yangu, wewe nenda zako bwana. Alafu namwambia tukiwa mimi na yeye tu, maana akiwepo mtu wa tatu pata umana. Akaangalia huko hamna mtu, akaangalia huko hamna mtu, akajua hana cha kunifanya. Maana nilimuita ofisini, tafadhali mwenyekiti, pole sana, karibu. Nikamkalia nikamwambia wewe mabaa mangapi yanajengwa wewe kusimamisha? Mabanda mangapi yanaitwa mabanda umiza yanajengwa ya video husimamishi? Kanisa la Bwana linajengwa hapa unasimamisha. Unasimamisha kama nani? Kumbuka tuko naye ofisini tu hawa wapambe wako kule nje. Ukijua imani yako, nataka kusikia amina kama kuna mtu ananielewa vizuri. Iweke kwenye matendo. Sio wewe umeokoka hapo nyumbani analetwa mshili au mkuu wa boma au laigwa nani. Unaambiwa sasa kataa ya maneno, mama tumekuita, tunakupenda sana mama, tunakupenda sana mama, umetuzalia watoto 7 wa kiume. Sasa unajua umeshakuwa mama hii boma. Ukianza kwenda kwenye ile kanisa ile, na sasa unajua ile kanisa pale pale kambi ya chuma pale. Tunasikia kwanza kule kuzimu yule ndio mtumishi anaendaga kule. Sasa tunajua hatutaki kutuletea balaa huko nyumbani. Na tunakuomba sasa wewe. Kwanza mtumishi wako ameshasema, namwambia funga mdomo hapo hapo hapo. Ninacharukaga mpaka yani sasa wewe nasema tengua kwanza haya maneno alafu ndio tuendelee na kikao. Anasema sitengui na mimi nasema sikai. Huyu mwanamke ni mwenye kiburi, anasema tengua, wawezaje kumnenea mtumishi wa Mungu maneno makubwa namna hiyo? Una ushahidi, nikikupeleka mahakamani utasema. Unamfitinisha. Yule mkuu wa dini alipoanza kusema nini, baba tutakuingia, tutakuingia, tutakuingia. Hii, yakamuingia. Mzee wa watu na kazi yake pindu chini, akaanza akakata break dance za kumtosha hapo. Alafu jamaa anayemfitinisha yuko Mererani, vijana wachache wako pale wanaojielewa. Haleluya. Alafu siku hiyo vijana wako hapo wamekaa tu wanalimalima, hata hawajui kinachoendelea. Wakashangaa mwinjilisti huyo na kipikipiki. Dada, dada, dada. Tunakuomba jamani, mama fulani uje, unajua, unajua. Akapakiwa kimoja, akapigiwa mwenzake mpiga, nikimbilia, akakimbia kwa mama fulani. Kufika akakuta mchungaji anakata vidensi, ameshachafuka. Unajua zile nyumba za mama yeyo, huku juu ni mavi ya ng'ombe na chini mavi ya ng'ombe. Na kwa alikuwa analetwa, manake haya ni mapya. Ndio deki ile. Amekuwa tope. Kijana tu akaingia, haya kwa jina Yesu, hebu muache. Mwachie huyu, mwachie mtumishi wa Mungu, mwachie. Fungua macho na kuona yule mama walikuwekea kikao. Anasema, nasema atakayegusa mama nani, ninasema hii boma.
Huyo ni mkuu wa boma anasema, hata nikifa mimi mzee Laigwana ni wa hii boma, ile shamba kubwa itakuwa ya huyu mama. Maana umemtoa mahali asingewahi kutoka. Akaenda kwenye kanisa Jumapili akasema, nikisikia mtu anagusa hao vijana, hivi vijana fina ubiri ubiri kuna, nikisikia mtu amefigusa ni mimi na yeye. Sio unakimbia kabla wewe nikwambie, sio kila dini ukikaa vita ikianza unakimbia. Bomoa mpaka uhakikishe ukibomoa, siku wakipiga nani ndugu zako wote wanakimbia, maana milango yote na kuta zote zimebomolewa. Sasa wewe Mungu amekuokoa hapo dakika mbili unakimbia, unaacha kuta zote zimewapiga fence. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni mbegu ndani yako, ikikua na kuongezeka, imani hufanya kazi kwa nyakati. Imani hukua na kupevuka ndani ya mtu. Kabla imani haijapevuka, maana yake haijakomaa, kuna mambo haiwezi kufanya. Namalizia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe mno. Imani hula, hunywa na kula. Na chakula cha imani ni matendo ya imani. Imani hula na unywa na kukua. Na chakula cha imani ni matendo ya imani. Unaweka hata ngozi tu kama Gideon, ziwe na umande, ngozi tu. Lazima uwe na matendo ya imani. Tunataka kuapply ile imani ya zamani, lazima tuingie kwenye matendo. Hatutaki matendo, maana yake tumeachana na imani. Maana imani lazima upractice, lazima ufanyie kazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pointi nyingine, imani hujitegemea, haisaidiwi na akili zako. Imani inajitegemea, iache ijitetee. Ukifanya tendo la imani, wewe nyamaza kimya kama Gideoni. Amebomoa bomoa madhabahu za baba yake, walipoulizwa akanyamaza. Mkuu wa madhabahu ile Yoashi akaanza kusema, jamani, kama Baali ni Mungu na mtu mmoja tu amembomoa bomoa. Ha? Bwana asifiwe. Yaani mtu alikuwa anakaa na lisanamu anajua ni Mungu miaka yote. Ghafla mtu mmoja tu kijana amelibomoa. Kama Gideon ange, kwa nini kueleze? Matendo ya imani yanaendelea kudumu na kukomaa wakati aliyeyatenda bado anaamini. Usifanye jambo la kiimani ukimbie. Kwa maana maombi yenye nguvu ni yale yaliyoomba kwa imani, na aliyeyaomba amebakia akiamini kwamba itatokea. Matendo ya imani ni yale unayafanya kwa imani, alafu unangoja, unakaa, unasubiri yatokee. Usikimbie. Ukikimbia yale matendo yanakufa, maana usipokuwepo utukufu haupo. Yanapopevuka maana yake utukufu ule unaonekana. Lakini ukikimbia ukaacha, watu wengi sana wanakimbia ndoa zao zinapokuwa ngumu. Maana yake wamefanya mambo mengi makubwa hapa, wamefika mahali wakaona haitatokea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Imani haitegemei akili zako kabisa. Watu wengi sana wanaanza na imani, wanamalizia na akili. Imani kwa namna ya kawaida ya kibinadamu haieleweki. Ndio maana akili haiwezi kukompress, haiwezi kushika, kucomprehend, haiwezi. Lazima uruhusu imani yako. Alafu yakitokea wewe angoje. Ili kila mtu, mtumishi wa Mungu Benny Hinn alikuwa anaulizwa na mwandishi wa habari, ni jambo gani wewe litakubariki sana? Akasema mimi ni waga ni mtazamaji wa miujiza. Haleluya. Naomba nikwambie, hivi unafikiri watu wote walioombewa na mimi au mtumishi Mathayo waliponaga? Kwa nini unaogopa kuombea watu? Leta walete wenye ukimwi, wenye kansa, wamepinda midomo, anza kuombea midomo inyooke. Isiponyooka haikuhusu. Wewe kaa pembeni, angalia kinatokea nini. Endelea kuamini tu. Jamani, Bwana asifiwe.
Nini? Akasema mimi ni mtazamaji. Ni mtazamaji wa nini? Wa imani. Wakati namuita mtu mgonjwa wa kansa, yuko kwenye wheelchair, namuona kwenye wheelchair kule, bwana mlete huku, mlete huku mbele, ndio tembea tembea tembea. Huku ndani anaendelea kuamini, anachochea imani, anachochea imani, anaendelea kuamini, mlete mlete mlete, haya anza kutembea. Anasema na yeye anakaa akishangaa vile Mungu anafanya, vile imani inatenda. Alafu baadaye akishawaombea anachukua mtumishi wake mwaminifu, anambia kakagua ese ni nani ambaye Mungu ametenda huko. Anachagua yule mmoja tu ambaye muujiza umekamilika, analetwa mbele. Waliohudhuria ni maelfu, walioponywa ni wawili watatu. Unachochea tena imani. Unachochea tena imani. Unachochea tena imani. Nenda mahospitalini, unahisi una imani, nenda kila mahali, kama ni matendo tu, anza kufanya mwenyewe. Ombea watoto wako, ombea mme wako, alafu kaa pembeni uwe mtazamaji. Usiingize akili zako kwamba itatokeaje. Imani inajitegemea. Kuna watu wanaomba alafu wanangoja waone. Anaangalia akiona akitokei huku ndani kuna, ngoja nikwambie, funga macho. Yaani ukiona ukaona imani yako ukianza kutokea, ukianza kuona mimi nikiombea mgonjwa yuko hapo amekuja baba, mimi ninamuombea, ninapomuombea simtizami. Nafunga macho maana imani haijawa toshelevu, lakini napiga maombi kwanza, alafu namwambia nenda pale pembeni fanya mazoezi, maana akifanyia mazoezi hapa nilipo yamkini hata kale kaimani kadogo kataliwa. Kwa hiyo anafanyia mazoezi kule mbali. Alafu ikitiki akija hapa, shangilia Bwana. Nafikiri kuna mtu amepata kitu leo hapa. Kuna mtu amepata kitu hapa. Ondoka nacho kwa jina la Yesu. Ondoka na huo ujasiri kwa jina la Bwana. Ondoka na huo ujasiri kwa jina la Yesu. Ondoka nao. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Pokea, ni yako, ni ahadi yako, ni urithi wako. Haleluya. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Sante Mungu wa milele. Pointi ya mwisho ambayo niiseme kwa leo. Imani hufanya kazi na mipaka. Kuna watu wanalazimisha mambo yafanyike ambayo mbingu hazitaki. Alafu yasipofanyika wanavunjika moyo wenyewe. Imani inafanya kazi na mipaka. Maanake imani iko kwenye mipaka ya nani? Ya mbingu, ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu namuombea Mungu hataki kabisa hata umuombee. Yaani tu hata si tu, si hata tu kwamba hata apate faraja, yaani hata usimuombee. Kuna watu wanakuja Mungu unashangaa kabisa mtumishi anawakwepa. Kwa imani hufanya kazi na mipaka. Wewe nikushangaze, ukimuombea mtu au kaenda kufanya mahali huduma, Mungu anaonaga aibu kubwa sana ya kujidhalilisha. Inabidi aingilie kati ili ajithibitishe kwamba yeye ni Mungu. Sasa mahali ambako hataki kufanya hivyo, wewe unamlazimisha. Ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu ashukuriwe kwa kutupatia kunena kwa lugha. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, fanya bidii, weka ongeza zaidi. Maana maombi ya kunena kwa lugha yanakusaidia wewe kuomba mambo ambayo umemkosea Roho Mtakatifu. Na maombi mengi ya kunena kwa lugha ni toba. Tunapoingia kwenye kunena kwa lugha mara nyingi ni toba. Tunazama kwenye toba, kwenye makosa, tunarekebisha makosa ili tuwe sawa mbele za Bwana. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu tuombea kwa kiwango, kwa kiasi cha kuugua kisichotamkika. Ili nini? Tupate kibali mbele zake Mungu. Mwanadamu kwa asili ni mjuaji sana. Amekula tunda na ulizo mfanya sema si huyu mwanamke, mwanamke si huyu nyoka. Yaani ni mjuaji from the beginning. Mjuaji sana. Mtumishi wake anamuita, umefanyaje hivi? Anasema unajua mtumishi pale nilia. Si useme nimekosa. Anaweza kusema unajua mtumishi sasa unajua pale niangalie nikafanya. Sasa kwa nini ukafanya? Sasa unajua mtumishi. Wewe si useme nisamee. Nenda Magotini, Bwana wangu nihurumie, nilitenda kwa upumbavu mimi. Hawataki, wanaanza kujitetea. Unamuuliza sentensi ya pili anajitetea, unamuuliza sentensi ya tatu anajitetea. Imani inafanya kazi na mipaka. Jamaa ameshaenda akaiba pesa, anaitwa nani? Gehazi. Wewe kwani ulipoenda moyo wangu wewe fikiria umekaa na nabii wa Mungu miaka yote, na unajua nabii anaonaga, na umeenda umeshachukua pesa kwa mkoma, alafu unayo hapa unaulizwa, unajua mimi si uombe msamaha mpaka ukoma ukupate. Mtumishi, nilizidiwa, nisamee. Unafikiri angemlaani? Yule mtumishi alikuwa na huruma, lakini jamaa alisikiri, natoa tu meno. Unajua mimi sasa niliona huo ukoma wewe na wewe. Maandiko yanasema ukoma ukamjaa saa ile ile, na kuanzia siku hiyo hatuoni mahali popote Gehazi anaandikwa tena. Hatujui alipona, hatujui nini, mimi sijui. Na watu wa Mungu ndiko hivyo, tuko mpaka leo. Unakosea jambo na Mungu anamuonyesha mtumishi wake, anakuuliza, mtumishi, jana ulifanya nini? Na unajua kabisa dhambi yako, unaanza maneno, mtumishi, unajua jana nilitoka hapa nikaenda hivi nikaenda, alafu ikawaje? Kwani usiombe msamaha? Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako na kunena kwa lugha kwa kuugua, mwachilie atubu kila uovu wako, ili mbele za Bwana uwe bila doa, bila waa. Watu wanafanya kunena kwa lugha kuwa fashion. Romo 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 romo, romo, ili aonekane ni wa kiroho. Sio fashion. Kama unaomba maombi ya vita nitakuelewa, maana unapiga ulimwengu wa roho na unatafuta nini? Unatafuta channel upige wapi? Lakini maombi yako ni hayo hayo tu, alafu unenaki kwa lugha ukiwa mwenyewe, unanena kwa lugha ukituona. Yaani ukituona ndio unajua unanena kwa lugha. Ukiwa mwenyewe unaomba kimoyomoyo. Roho Mtakatifu anafanya kazi na mipaka. Bwana akujalie kufanya kazi kwenye ofisi ya mbingu, kwenye maeneo ambayo Mungu mwenyewe ameyakusudia. Naomba usimame pale ulipo. Wema wa Mungu ni mkubwa mno, unauisha roho yangu, nina sifu na kushukuru na mikono yangu juu, neema ya Mungu.